Kumcha Bwana watakavyobarikiwa naye. Hivi ndivyo wote wenye kumcha Bwana watakavyobarikiwa naye. Amchaye Bwana atasitawi kama mwerezi wa Lebanoni. Hivi ndivyo wote wenye kumcha Bwana watakavyobarikiwa naye. Hivi ndivyo wote wenye kumcha Bwana watakavyobarikiwa naye.
Tuianze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Injili ya leo tumesikia mara nyingi kwamba walimdharau Yesu. Maswali kwamba huyu si tumfahamu, si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa seremala. Ule ukuu wake, zile nguvu zake wakazitia dharau. Tuanze na sisi wenyewe, labda kwa sisi tumekuwa na mashaka katika imani yetu kwa Mungu ambaye tunamwamini. Labda tunasema ati tumemwomba siku nyingi na hawezi kufanya kazi, hawezi kutenda miujiza ambayo tunaitafuta. Au sisi wenyewe kwa imani yetu tumekuwa dharau kwa watu wengine, wale wanabaki kuomba Mungu na hawapati msaada. Leo tunaangalia imani yetu kwa Mungu, tuifanye kuwe thabiti, kuwe imara. Kwa hiyo tuombe leo kupitia kwa Mtakatifu Agata ambaye alikuwa ni bikira na alikuwa ni shahidi, na sisi tukuwe mashahidi wa imani, tukuwe mashahidi kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda makuu. Tuungane na wenzetu Rehema zako, yeye aliyekupendeza daima katika ujasiri wa ushahidi na kwa thamani ya usafi wake wa moyo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana akubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu amtendea kama mwana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia iliyonyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Zinawamchao tangu milele hata milele. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo wetu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele. Fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana, wale walishikao agano lake. Shangilio.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. Ee Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altari yako. Uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Baba.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu takatifu agano sahihi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwili wa Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni na kutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti moja.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli ni mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, vilivyo kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tutangaze fumbo la imani. Ee Bwana,
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
na kutukuza. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako ulimwenguni popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Papa Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Henry na Stefano wasaidizi wake na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, pata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Nasi kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie.
Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tupate uzima wa milele.
Amina. Inywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Mwili wangu na inywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tumepata nguvu mpya katika kushiriki mafumbo matakatifu na kuomba ili kwa mfano wa Mtakatifu Agata shahidi na bikira, tuchukue katika mwili kuuawa kwake Yesu na kujibidiisha kuambatana nawe peke yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Niwatakie siku njema.
Asante na kwenu pia.